Lakini vile ajua kwamba masala haya huyaposti sisi kwenye peji yangu ya Facebook, basi ataliona jibu lake. Suala lenyewe, ma hukmu iqtina'ul kalbi, hukumu ya kufuga mbwa, hukumu ya kufuga. Sisi kwetu hatutumii kufuga, unena kuyea, kuyea mbwa au kulea mbwa. Kulea mbwa kisharia imekatazwa. Kulea tu kama madoido, na watu wengi hufanya, yani kuyea tu ni hobi, apenda awe na mambwa nyumbani. Sharia haikupendeza, haipendezi mtu alee mbwa, ila Mtume swalla sallam amekataza, ila tutukue mbwa wa kuinda, wa maindo yafaa, au mbwa wa hirasa kulinda yafaa. Kuweka mbwa kwa ajili ya ulinzi, sawa kukulindia hayawani au kukulinda wewe yafaa. Lakini wewe hata kumtegemea Mungu ukategemea mbwa, subhanallah. Angalia binadamu, kitu cha kushangaza, binadamu huweza akalala kwenye ndege makini, ati nini, pilot hodari. Hawezi kulala kwenye dunia kwamba hamwamini pilot Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muamini mpelekaji ndege, ukaamini ulale, ukamkabidhi roho yako makini tena ndani ya ndege, si ndio Kamal? Hapa paka London ukalala. Lakini duniani wewe wababaika, mambo yatakuwa vipi vipi, huwezi kumwamini yeye kwamba ataipeleka sawa sawa, atakupeleka mpaka mahala pa amani. Subhanallah. Ikiwa wewe haukukutosha ulinzi wa Mungu, utakutosha ulinzi wa mbwa? Lakini huku ni kwa kutokuwa na thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau ungekuwa wewe umeshikamana na dua aloziita Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua alotuletea za kutuambia hizi ni hisnun hasin, ni kinga ya kukuzuilia, na ukawaamini lile alolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna haja ya mbwa, huna haja ya security, huna haja ya geti, huna. Lakini udhaifu ulipokuweko ya Allah, zamani ilikuwa mbwa halindi mtu, mbwa hulinda mnyama, hulinda mbuzi. Ndo tukaambiwa Mtume akanena mbwa wa kulinda. Lakini sasa tumekuwa mbuzi sisi wenyewe hulindwa na mbwa. Na katika cha ajabu wengine hurudiwa wakaumwa na hao hao mbwa walindao. Ala kulli hal, hatuko hapa ingawa tunataka tujengane imani. Mtu akiweka mbwa kwa ajili ya kulinda huruhusiwa kisharia. Sasa lakini kuna ule mbwa ambaye kwamba pengine yulinda, kuna watu wapenda kuvagana na mbwa. Mbwa akaya popi popi, kampanda huku shuka huku panda ya, yani yeye mpaka avurugane naye mpaka endapo kulala, manake ateze na mbwa. Sasa uliza hukumu yake sasa kwa wakati ataka kwenda kuoga nini? Kwanza taka tujue ikiwa mbwa hana maji na wewe mwili wako mkavu, hakuna jisi kitu. Siku zote aljafu biljafu tahirun bighairi khilaf, kikavu na kikavu hakinajisiani. Mimi nikashika choo namna hii, choo kikavu nikakishika na mimi mkavu nikakiweka, nitakwenda kuswali tu, sina haja kuosha mikono. Lakini mmoja kikawa kina maji, ima mkono wangu au choo chenyewe maji maji, hapo mbwa akiwa maji maji au mimi nikawa maji maji, hapo hata ninajisi. Lakini mbwa mkavu, umemwona mbwa ukampapasa namna hii, mkavu na we mkavu, hakuna najisi. Sasa amekunajisi, amekunajisi, utaitwahirishaje? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alqalb kalb an yaghsila sab'an ihdahunna biturab, kukitahirisha, kukisafisha chombo cha mmoja wenu kinapoguswa, kinaporambwa na mbwa ni mara saba. Mmoja wako katika ile saba ni kwa mtanga. Ndio wanazuoni wakatuambia uzuri, aoshe mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Mara ya sita atachukua mtanga au utangamanishe na maji, aoshe ile sehemu ilo rambwa. Mara sita atachukua mtanga au utangamanishe, sio utapaka mtanga mkavu, hautoosha. Mtanga wautia ndani ya maji, kisha ndo waosha ile sehemu alokuramba. Mara saba utakuja uoshe, utaondosha na ile athari ya mtanga. Kwa nini mtanga? Kuna Dettol, sio? Ha? Kuna acid. Imethubutu ilmiyan kuwa wale mbwa wana vidudu, wana germs, hawafi mpaka kwa mtanga. We tia Dettol, tia jiki, tia acid, hafi. Wana roho ngumu, lakini sumu yake ni mtanga. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Jamaa sema mtumi bwana, mambo ya kuosha mitanga Dettol tele. Wewe osha utakacho mpaka mtanga. Kwa hiyo utajua wewe sasa kama ule mbwa atakuramba kitwa, badala ya kutia shampoo siku hiyo uonekane umetia mtanga. Usiogope watu wakwambia, shekhe, kunani leo umejitia mtanga wa kitwa? Si uzuri nao kuvagana vana sana na mbwa. Ni hayo wana jarathim hawafi mpaka kwa mtanga. Wewe ndio kakutie mahala mwenyewe ndio ukale, waweza kuingia kwa kusababishia maradhi. Na kila ukiweza kuepukana nao ni bora. Ikiwa huna budi basi tukua kwa dharura, si kipumbazi. Mtu hatukui mbwa ni kipumbazi. Kama ataka kupumbaa tukua paka, takuvagaa tena. Paka huzoea. Mtume swalla sallam alimuita innama hiya minatawafina alaikum, paka ni mtu mwenye kutufutufu ndani ya nyumba. Tukua paka, tukua panya. Kondoo, mashallah, kondoo ni alifu maalufu. Kondoo hukuzoea sana tena, katika hayawani ambao hatari kwa mazoea hakuna kama kondoo. Kondoo huzoea sana, lakini watu wa Mombasa wapendi, watu wa Amu ndio wapenda sana kulea kondoo. Kwa hiyo lea usiku lazima mijibwa wewe na we. Kama mtaa wetu hakulaliki kwa mbwa. Utafikiri wakati wa kaumu ya Nabii Allahi Musa. Manake uambiwa Nabii Allahi Musa ilikuwa Nabii Allahi Shuaibu, wale mbwa tu wanaolinda mbuzi wake ni 1000. Wale majibwa wanaofuata mbuzi wake ni 1000. Mbuzi wenyewe manga. Ikiwa mbuzi wa kulinda wale, mbwa wa kulinda wale mbuzi ni 1000. Wa mbuzi kawaida manake ataka mbuzi 100 mbwa mmoja. Sasa wewe mbuzi mbwa ni 1000. Na ndio huu mtaa wetu hapa kidogo basi salala. Hakulaliki kwa mbwa siku mzima, wewe ni wu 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 wu. Haifai pia kuudhi watu. Haifai, ni makosa. Fai kuudhi watu majirani wewe si wengine hatukuzoea sauti za mijibwa. Kama kule kwetu Amu ni nadira kupambana na sauti ya jibwa muini ndani ya mji. Ngao huko imekuwa kila mahala kuna mijibwa. La, si tabia nzuri. Haya, kama kuna swala lingine, bismillah.